Club Young Africans kutoa ubingwa wa CRDB Federation Cup zikiwa ni wiki moja, tuseme siku 7 pekee zimewatosha Young Africans kukusanya vikombe viwili. Ligi kuu ya Tanzania bara wakiwafunga Simba Sports Club goli 2-0, lakini pia goli hizo hizo 2-0 wamefungwa Singida Black Stars na wamepoteza fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya timu bora nchini Tanzania, Young Africans. Wilson John Oluma anasema Jonathan Sowah alivyokuwa anacheza ni kama anamkeka mfukoni apate kadi nyekundu. Ameitafuta muda mrefu sana, halafu Arajiga alikuwa anataka kuuchana mkeka wenyewe. Hili tukio la mwisho ni kama alikuwa anasema sasa utanipa kadi nyekundu iwe unataka ama hautaki. Na tatizo letu tunasajili kwanza halafu medical examination baadaye. Very poor. Baada ya kumsukuma mara mbili na kumpiga kiwiko Ibra Bacca, ilitosha kabisa kupata kadi nyekundu. Arajiga hii mechi ameichezesha kwa tension kubwa na sana. Unasukumwa vipi na wachezaji na una kadi unaruhusu vipi? Yule Mohamed Omar hakumuona kwenye Kariakoo Derby. Hakuna mchezaji alikuwa anasogea hata kwa bahati mbaya, kwa sababu alitafuta sana kadi nyekundu Jonathan Sowah. Leo hii amekuja kubembelezwa sana na Arajiga ambaye tunaamini ni mwamuzi bora sana. Kwa nini alikuwa anamchelewesha? Kwa sababu Sowah hakustahili kufika hata dakika 80 ya mchezo kulingana na mchezo alivyokuwa akiucheza. Ni Wilson Oluma pia akitupa salamu za pongezi kwa Club Young Africans kwa kuwa timu ya kwanza Tanzania msimu huu kuchukua makombe matano tofauti. Wamechukua kombe Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa Toyota Cup, wamechukua kombe la Muungano, wamechukua kombe la CRDB Federation, wamechukua pia ligi kuu ya Tanzania bara. Huu ni msimu wa timu bora nchini kuchukua vikombe ambavyo vinaashiria ubora walionao Young Africans, na katika hili ambacho wamelifanya walikuwa wanastahili kupata vikombe vyote hivi. Wilson John Oluma akisema Clement Mzize kuwa man of the match na kuchukua shilingi kitita cha shilingi milioni 2 kama mchezaji bora wa mchezo wa fainali wa CRDB alikuwa anastahili, kwa sababu pamoja na kuwa amepoteza nafasi nyingi, lakini bado alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora, kwa maana kwamba nafasi alikuwa anazitengeneza, ni vitu vilivyokuwa vinabaki ni vidogo zaidi, na anaonesha ni mchezaji kinda mwenye uwezo mkubwa wa kufumania. Hakika Tanzania wapo mikono salama, tupo mikono salama kwa sababu ya uwepo wa Clement Mzize kwenye safu ya ushambuliaji, na Young Africans wanaendelea kumwamini. No Prince Dube, no problem, yupo Clement Mzize. Muulize Kennedy Juma kikoi alichokutana nacho wakati Clement Mzize yupo kwenye harakati zake za kila siku kuendelea kufumania nyavu. Ametengeneza kitu bora kweli kweli. Na muulize Musa Pinpin Camara uchungu wa bao alilopigwa dhidi ya Clement Mzize kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ni siku hizo hizo kabla hazijaenda, maumivu hajasaulika. Amekwenda kupiga kidonda kichungu kwa Singida Black Stars. Obasakuwe, golikipa wa Singida Black Stars, ameota na kukutana na moto wa Clement Mzize. Mara kadhaa alikuwa akimjaribu na kupoteza nafasi, lakini alimnasa kwenye mtego akamning'iniza kunako. Tuseme Clement Mzize naye ni miongoni mwa washambuliaji makinda ambao wameshindikana katika ardhi ya Tanzania.